Wanaishi mwa harmonie ya mzuri, na hivyo basi tunatakiwa sisi zote tufanye maengagement, ile wa Kifaransa ambao wanasema engagement, tukuwe sisi wote kufanya ile decision ya kusema kama tuishi kwa amani na jirani, tuishi kwa amani na mtoto, tuishi kwa amani, ijapokuwa utofauti wowote ule wa lugha, wa hali ya kizalikio na vinginevyo. Hivyo tufanye ile engagement, sisi sote tuishi kwa amani. Kumbe shirika hili alikukuja hapa kuandika watu kwa sababu watapokea, hapana. Haikukuja kwa hiyo malengo, inakuja hapa kuhimiza watu namna ya kuishi kwa amani katika maeneo, katika nyumba zao, kwa sababu amani inatakiwa ianze ndani ya nyumba. Na tu tunashirikisha wakina mama ili kutatua mizozo, ili kuleta amani ndani ya jamii. Wakati kuna mzozo, wakina mama wawe wanashirikishwa. Ndugu Kapita kwa mfano yuko hapa kwenye kamati yake ya kartie yake, ni vizuri hao wanashirikisha hata wakina mama. Wakati mzozo unaonekana, wakina mama wanachangia, wanatatua ule mzozo, na anawashirikisha wale wakina mama bila utofauti wa lugha na jamii, kwa sababu na wao vile vile ni watu ambao wanachangia sana kwa amani, na kama gisi mtangulizi alisema, na kuleta maendeleo na kuleta sifa ndani ya jamii. Kwa hiyo tushirikishe wakina mama, na ndio sababu hii kamati kwa wingi ni wakina mama ambao wako pale. Kwanza amani ile sehemu ambao tuliko, wakina mama wa ile sehemu wanapaswa nao wajitokeze, kwa sababu kuna tatizo ingine ya wakina mama wenyewe kutojitokeza. Inawezekana Kapita anaweza akasema hapana, na mimi kwenye kamati ya kijiji changu nipata hata wakina mama wawili watatu, lakini wale wakina mama wa kujitokeza ili nao wakuwe tayari kutatua mizozo ndani ya kijiji hawataonekana. Kwa hiyo tunakuja kuhimiza wakina mama wao tayari kujitokeza, wakuwa wanajitokeza kwa niaba ya kutafuta ya amani kati ya jamii. Tusikuwe na lugha potovu, lugha ambazo zinachangia kwa kuleta vita. Na wakati mtu yoyote anatushirikisha katika mambo ambayo tunaona ni maneno ambayo haileti amani, tuwe wa kwanza kukataa. Ah, hapana, tutachangia kwa hiyo mzozo. Tulikuwa tunadécourager wale watu, tulikuwa tunawaambia hapana, hatupendi maneno kama hayo, ni maneno ambayo haichangii, haileti amani. Na ushirikiano nao ni wa lazima, tulikuwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali bila utofauti wa watu. Tusikuwe na ile namna ya kusema hapana, mimi na wale sikuwaki nashirikiana nao, hapana. Hiyo itakuwa kuchochea vurugu ndani ya watu, ndani ya jamii. Kwa hiyo hayo machache ndio nilikuwa napenda kuwa pamoja, tunakuwa tunashirikiana, ile yote itachangia tuishi kwa amani. Na tunapochangia kwa amani, hiyo vile vile itachangia kuleta maendeleo ndani ya kijiji.
Ikele mo message ninamuwa kwanza juu ya amani na maendeleo mawetu ajimya. Nagusia etu ingi ya mwisho kabla iwa moti wanatukazia au wanatusaidia iko miango hiyo ile ifatana na matukio ma ubakaji, matukio ma unyanyasaji. Unawaza kimango twabatika ibakwa undalo.